أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. سورة المائدة الآية 28. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول, na pindi wanaposikia kile ambacho kimeteremshwa juu ya mtume, tara a'yunahum, utaona macho yao, tafidhu minad-dam'i, yanabubujika machozi, mimma arafu min alhaq, kwa kile walichokitambua miongoni mwa haki. Yaqulun, wanasema, rabbana amanna, ewe Bwana wetu tumeamini, faktubna ma'a shahidin, basi tuandike pamoja na wenye kushuhudia. Suratul Maida aya ya 28. Aya hii ya 28 ya Maida inayoonyesha umuhimu wa kurudi kwa Mungu, inayoonyesha watu wa Mungu wanavyoathirika wakitajiwa Mungu, inatupelekea kwenye kutengeneza mada au maudhui inayosema Palestina, mauaji yasiyo na huruma. Palestina, mauaji yasiyo na huruma. Aya hii ya 28 inatuelezea watu ambao wanapoyasikia mambo ya Mungu, wanapoyasikia maneno ya Mungu, wanaposikia mambo yanayomuhusu Mwenyezi Mungu na watu wa Mungu, watu hawa huathirika. Kwa nini? Kwa sababu walichokisikia ni haki, kwa sababu walichokifahamu ni haki. Wanamwambia Mungu, tumeamini maneno yako, Mungu, tumeamini maelekezo yako, basi tuandike pamoja na wenye kushuhudia haki, tuandike, tujumlishe pamoja na wenye kushuhudia dhulma wanazofanyiwa watu wa Mungu. Yaqulun rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Tutakaporudi kwa Mungu, idha udna ila Allah wa ila dhamairina, kwa yale yanayotokea leo hii Ikiwa ni siku ya 28 katika ardhi ya Palestine, katika mji wa Gaza, yanayotokea leo hii, tukirudi kwa Mungu na tukirudi kwenye dhamiri zetu, tukirudi kwa Mungu, lakini tukirudi kama wanadamu, tukiachana na habari ya Mungu, tukiachana na habari ya mtume, lakini tukarudi kwenye dhamira zetu kama watu ambao tumeumbwa, tuna damu, tuna roho, tukarudi huko, basi kurudi kwa Mungu kunatufunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tukirudi kwa Mungu na kwenye dhamira zetu, jambo la kwanza linalotuhutubisha, linalotusemesha kwenye nyoyo zetu ni huruma, arrahma. Katika maumbile tuliyoumbwa sisi wanadamu, dhamira zetu zina huruma. Maumbile yetu tumeumbwa, kuna sehemu hizo tukiguswa huwa tuna hisia. Kwa mfano, tunapoona anapouawa mtu asiyekuwa na hatia, huwa hisia zetu hazitulii, dhamira zetu hazikubali, hisia zetu zinatuambia hichi kinachotokea si sawa. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wakati akiwaelezea wanawe, akiwaelezea wajukuu zake na vitukuu vyake na binti yake, akimwelezea binti yake anasema ni bad'atun minni, Fatimatu bad'atun minni, Fatima ni pande langu la nyama, linalomuudhi Fatima linanuudhi mimi, linalomkera Fatima linanikera mimi. Na alipomzungumzia mjukuu wake imamu wetu wa nane Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alisemaje? Alisema satudfa'u bad'atun minni bi Khurasan ma zaraha mu'minun illa wajabat lahu aljanna, kuna pande langu la nyama litazikwa katika ardhi ya Khurasan, litazikwa Mashhad, litazikwa Iran. Muumini yoyote atakayelitembelea pande langu la nyama hilo, wajabat lahu aljanna, mtu huyo lazima ende peponi. Sayyiduna Muhammad ameabir kwamba kitu kinachotoka kwenye mwili wake kama mwanadamu ni sehemu yake, ni bad'atun minhu, ni pande lake.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo mauaji yanayoendelea katika ardhi ya Palestine, wanaouawa ni sehemu ya miili yetu, wanaouawa ni sehemu ya nafsi zetu, wanaouawa ni sehemu ya dhamira zetu. Kwa hivyo tukirudi kwa Mungu na tukirudi kwenye dhamiri zetu, Palestina mauaji yanayotokea ni mauaji yasiyokuwa na huruma. Na dini ya Uislamu, moja ya jambo inalotufunza ni kuwahurumia watu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika maelekezo yake, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye tabia ya kuhurumiana, wenye tabia ya kuwaona wenzi wao wanapokuwa kwenye matatizo makubwa na mitihani mizito, Wakawahurumia, yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, Mungu watu hawa atawahurumia. Irhamu man fil ard, wahurumieni wote walioko ardhini. Yarhamukum man fis samaa, na walioko mbinguni wahurumieni. Kwa hivyo tukirudi kwa Mungu na kwenye dhamira zetu, Gaza itatutia huruma, Palestini itatufanya tuwe na huruma, tuhisi. Na hili ni moja katika mambo yanayopaswa yafanywe ni Waislamu, bali na wasiokuwa Waislamu. Yani tusiseme tu kwa kuwa sisi tuko mbali na Palestine basi hatuna la kufanya. La, tunalo la kufanya. Moja la kufanya ni hili jambo la kuonea huruma kama wanadamu, kama ndugu zetu. Amirul Mu'minin Ali katika maelekezo yake, mwanadamu yoyote ni ndugu yako, imma akhul laka fi din, ima ni ndugu yako katika dini, kwa sababu sisi na Wapalestina sote ni Waislamu, sote ni watu tunaosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sote tunasimamisha swala tano, sote tunatoa zaka, sote tuna hiji, sote tunaswali kuelekea kibla moja, sote tunasoma Quran. Kwa hivyo Wapalestina ni ndugu zetu. Kama ni ndugu zetu, tunayo nafasi ya kuonea huruma. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Hilo ni moja katika jambo la kuwafanyia. Lakini hilo tutaliweza vipi? Tutakaporudi kwa Mungu na tukarudi kwenye dhamira zetu. Wa idha sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, wanaposikia maneno ya Mungu na mtume na wanaporudi katika dhamira, watu wanaathirika, watu wanaathirika. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, kama si ndugu zetu katika dini, wa imma nadhiru laka fil khalq, basi ni ndugu zetu kwa sababu wale wanaouawa pale Gaza ima ni Wakristo, na tumeona kwenye mitandao Mayahudi ambao hawakubaliani na yanayoendelea katika ardhi ya Gaza, katika ardhi ya Palestine, jambo linalozidi kuonyesha kwamba mzozo unaoendelea sio kama unavyotengenezwa na kuelezwa kwamba ni mzozo kati ya Waislamu na Wakristo, la, kwamba ni mzozo kati ya Uislamu na Uyahudi, la. Wakristo ni ahlul kitab, Mayahudi ni ahlul kitab. Tatizo ni uzayuni ndio unaowaua watoto wasiokuwa na hatia, ndio unaowaua akina mama wasiokuwa na hatia, ndio unaowaua wazee vikongwe wasiokuwa na hatia. Waila Uislamu hauna ugomvi na Uyahudi wala hauna ugomvi na Wakristo, muda watu hao wakisimamisha haki. Na ninapouangalia Uislamu, misingi yake imejengwa kwenye huruma, imejengwa kwenye kumhurumia mtu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Angalia huruma hii alipokuwa anamzika mwanawe Ibrahim, baada ya kumfukia mchanga, alipoona mwanawe anamzika, Mtume sallallahu alayhi wa alihi huruma ilimjia. Mtume akawa anatoa machozi. Bwana mmoja aliyekuwa karibu akamwambia, hata anta ya Rasulallah, hata wewe pia unalia? Mtume sallallahu alayhi wa alihi akamwambia, al-ainu tadma, jicho linatoa machozi, walqalbu yahzan, na moyo unahuzunika. Ndiyo maumbile.
Kuna mambo hayo mwanadamu akiguswa anaathirika. Litakuwa ni jambo la ajabu. Majazir, mauaji ya kimbari yanayoendelea katika ardhi ya Gaza na Palestine, yawe haya mtu haathiriki, yawe mtu haisi jambo, atakuwa ni mtu wa ajabu. Majzara makubwa yaliyofanyika ya kuipiga hospitali ya Maamadani, hospitali ya kanisa, zaidi ya watu wasiopungua 500 waliouawa kwa mpigo kwa mara moja, mbele za vyombo vya habari, media inaangalia. Lakini na mauaji ya juzi ya kimbari kwenye mtaa na nyumba za Jabali ya mtaa mzima umefutwa, mtaa mzima umefutwa, zaidi ya waliouawa kwenye hospitali ya Maamadani. Dhamira za walimwengu ziko wapi? Dhamira za watu wanaoitwa United Nation, Umoja wa Mataifa, dhamira zao ziko wapi? Dhamira za wale wanaotanguliza vito kuto kuwabebesha masuulia wazayuni, dhamira zao ziko wapi? Dhamira maita ni dhamira zilivyokufa. Ziko wapi dhamira za watu wanaotolewa Gaza, wamejeruhiwa, wako katika gari ya isaf ambulance, wanataka kuvushwa kwenye maabari Rafah, kwenye kivuko cha Rafah watibiwe. Watu hao wanakufa kwa sababu hawana passport. Uislamu uko wapi? Kama ni ndugu zetu katika Uislamu, lakini na utu, nadhiru laka fil khalq, wanadamu uko wapi? Na nyinyi mnaotuambia kwamba siku zote mna kitu kinachoitwa Amnesty International, iko wapi? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya huruma uliyokuwa nao. Moja ya funzo kubwa tulilofunzwa, huruma, upendo, kuwapenda watu wenye matatizo, watu wenye changamoto. Yanayotokea katika ardhi ya Palestine, kama hatuna cha kufanya, basi huruma yetu inahitajia, hisia zetu kama wanadamu zinahitajika. Wale wanaouawa kila dakika na kila saa, wale sio wanyama. Wako wapi? Ziko wapi zile taasisi zinazolinda haki za wanyama duniani? Ziko wapi zile taasisi zinazomsafirisha mbwa kutoka Uingereza mpaka Tanzania kwa salama salmini mbwa? Ziko wapi zile taasisi zinazosafirisha paka? Wako wapi wale wapenzi wa huruma wanaosimamisha magari kwa sababu barabarani yapite kenge asije akadhuriwa? Na CNN na BBC na vyombo vya habari vya dunia vikawasifu watu hao wana huruma. Leo wako wapi na huruma ya zaidi ya watoto 5,000 waliouawa katika ardhi ya Gaza? Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Tukirudi kwa Mungu na kwenye dhamira zetu, tutawanusuru waliodhulumiwa, nasrul madhlumin, tutawanusuru waliodhulumiwa, hata kama ni kwa maneno kama haya, ni kuwanusuru waliodhulumiwa.
Hata kama ni kwa hisia, ni kuwanusuru waliodhulumiwa. Lakini sio hivyo tu, tukirudi kwa Mungu na tukirudi kwenye dhamira zetu, basi tutawanusuru vile vile mustadhafin. Istidhaafu iliyoje, unyonge ulioje duniani! Watu wanauawa zaidi ya 500 kila siku na dunia imenyamaza kimya, kana kwamba wanauawa ni mbwa vichaa, kwa sababu ukitaka umuue mbwa lazima umpe jina baya, ndio utatoa ule uzuri wa mbwa na upate uhalali wa kuweza kumuua mbwa. Watu hawa ni mustadhafin, watu wanaokufa kwa sababu ya kushindikana kutibiwa. Na pamoja na hayo yote hawakutosheka tu na kuwaua, bali na huduma zote za kijamii zimekatwa kwao. Maji ya kunywa hawana, umeme hawana, hata huduma ya internet ili wasiweze kuonyesha uhakika wa mambo, nayo vile vile huduma hiyo hakuna. Kwa hivyo tukirudi kwa Mungu na tukirudi kwenye dhamira zetu kwa tukio la Palestine, tutawanusuru mustadhafin. Basi ni kwa namna gani? Kila watu na kila jamii wana namna yao ya kuweza kuwanusuru. Tukirudi kwa Mungu na kwenye dhamira zetu, tutanyanyua mikono tuwaombee ndugu zetu wa Palestine. Basi kama hatuna la kufanya, basi hata kwenye swala zetu tupige kunuti. Na alhamdulillah, katika fiqhi yetu tunayoisoma ya al-Imamu Shafi'i, kwamba linapoingia balaa kubwa, linapokuja balaa kubwa, basi watu wanyanyua mikono kumuomba Mungu katika swala zao, wafanye kunuti katika swala tano. Basi kama hatuna la kufanya la kuwasaidia Wapalestina Waislamu, Wapalestina Wakristo, Wapalestina watoto, Wapalestina akina mama, Wapalestina vikongwe, basi acha tuwaombee Mungu. Adduau silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Na siku zote, maneno mazuri haya anayasema, na siku zote alladhina laja'u ila dua akhirul mataf kanu humul muntasirun, waliofanya dua ndiyo tegemezi lao, ndiyo kimbilizi lao, mwisho wa yote wameshinda. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Historia inasema hivyo, tarikhi inasema hivyo. Angalia mapambano kati ya Musa alayhi wa ala nabina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kati ya Musa na aliyekuwa mtawala wa dunia kipindi hicho na mtawala mwenye nguvu kipindi hicho Firaun alayhi la'ainul maula, alikuwa na nguvu za kupindukia mpaka Mungu anamsifu katika Qur'an, anasemaje? Idhhab ila fir'auna innahu tagha. Allahu akbar. Mungu mpaka anakusifu, ni ajabu. Musa anaambiwa nenda kwa Firauna ukamhubirie, ukampe habari, lakini innahu tagha, amepituka mpaka, hakuna kama yeye. Kama ni kuua ni first, yani Hitler haingii. Hitler yeye ameua watu tayari ni watu wameshazaliwa. Yeye alikuwa anaua tendo la kuzaliwa mtoto wa kiume katika nchi zote zilizoko chini ya mamlaka yake, mtoto wa kiume anauawa. Sasa Hitler ameua hivyo? La. Kwa hiyo kama ni kuua, yeye alikuwa ni bingwa wa kuua. Wanaoua pale Palestine wanaua watu wazima na watoto ambao washazaliwa, wengine ni wakubwa. Huyu alikuwa kuanzia mwanzo anamaliza. Mungu anamsifu anasema innahu kana minal mufsidin, alikuwa muharibifu. Super power. Na ukitaka kujua nguvu za Firaun, angalia maparamidi yaliyoko leo pale, utajua nguvu za Firaun. Lakini kipi kilimshinda Firaun? Kipi kilimshinda Firaun mpaka hatua ya mwisho Musa anaamua kukimbia sasa, yeye na gurupu lake dogo. Firauna na jeshi kubwa na silaha za kupindukia. Kama leo kuna Merkava, kifaru ambacho hakipigiki, kama leo kuna F-16, ndege ambayo inakwenda inarudi, huko kwa Firauna kulikuwa na zaidi ya F-16. Watu wa Musa wanamwambia Musa, inna la mudrakun, sisi tunakamatwa, sisi tunakufa, sisi ndio tumekwisha, ni super power ameingia huyu. Musa anawaambia kalla, mimi ninaye Mungu ananiongoza kwenye msafara. Naomba salawatu. Na mwisho wa yote, kwa sababu ya dua na kumlilia Mungu na kuelekea kwa Mungu, Mungu akamwangamiza Firauna. Bostani, neema alizokuwa anastarehe zote akaziacha. Lakini soma historia ya Mtume Muhammad na kuelekea kwa Mungu na kumlilia Mungu. Soma historia ya aimmatu ahli albayt salawatullahi wasalamuhu alayhim katika mapambano yao na mafirauna wa zama hizo. Naomba nikutajie mtu mmoja tu, Sayyidi wa Maulaya Zainun lilabidin wa Sayyidun lissajidin dhu thafanati Ali ibn al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Sajjad, virozo na maajabu, aliokoka okoka vipi katika vita vya Karbala? Alipona pona vipi? Ilikuwaje Ubaidillah ibn Ziyad kufa asimuue, wakati mipango na mikakati ni kuhakikisha kila anayeitwa mwanamume kwenye kizazi cha Muhammad ibn Abdullah kinafutwa Karbala? Alibakia bakia vipi Zainul Abidin? Aliwezaje wezaje akafika kwa Yazid Sham na akapanda kwenye mimbari akaongea? Iliwezekana wezekana vipi? Lakini ilikuwaje kuwaje baada ya kurudi Madina, Yazid alaihi la'inullah akatuma jeshi lake akawaua maswahaba wa Mtume Madina, na nyumba za maswahaba wakubwa zote zikavunjwa. Jeshi la Yazid lishamaliza Karbala narudi Madina, na jeshi la Yazid likaingia msikitini, maaskari wake wakaingia na viatu kwenye msikiti wa Mtume. Farasi wa Yazid ndani ya msikiti wa Mtume wakakojoa Na wakaacha vinyesi vyao ndani ya msikiti wa Mtume. Hawakutosheka na hilo, wakabakwa wanawake mamia, ambapo baada ya mwaka mmoja wamezaliwa kwenye mji wa Mtume zaidi ya watoto 100 hawana baba. Zainul Abidin alipona pona vipi? Kwa hivyo niseme ya kwamba turudi kwa Mungu na turudi kwenye dhamira zetu na uwanadamu wetu. Tukirudi kwenye hilo, tutawaonea huruma watu wa Gaza, tutawaonea huruma wa Palestina, lakini mwisho tutawaombea Mungu, na mwisho wa yote wale waliomuelekea Mungu ndio watakaoshinda. Hiyo ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariqi wal magharib asadillahil ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa salli ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Rida Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan an-Naqi az-Zaki al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma a'izz al-Islam wal-muslimin wa adhill ash-shirka wal-mushrikin, naqqis a'da'aka a'da'a ad-din, واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على إخواننا في فلسطين وعلى كافة المسلمين، فرج على إخواننا في غزة وعلينا وعلى كافة المسلمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.